Hello darling.
Wapi?
Nipo jikoni.
Una uhakika?
Ndiyo, kwani wewe uko wapi?
Okay. Mimi niko chumbani, ila nakuja jikoni kukusaidia kupika, kwani chakula unachokipika nakipenda sana.
Bwana, wewe pumzika tu, acha mimi nipike.
Simama hapo hapo ulipo, nakuja.
Wewe mbona unanitumbulia mijicho yako? Nimejisaidia kwenye nguo au?
Hapana dada.
Sasa kumbe nini?
Hamna, ila tu nilikuwa natoka enda sokoni maana jikoni kule kuna baadhi ya viungo vimepelea.
Nenda sasa.
Halo?
Hello boss. Samahani kwa usumbufu. Nimetoka kulichukua lile faili ofisini kwako. Nimekuta umemchagua Mr. Omar Vombo.
Yeye ndiye tutakayemuuzia kwa sababu ana vigezo vyote na wala si mbabaishaji kama wengine.
Okay, acha niwasiliane naye.
Okay.
Samahani. Habari yako?
Safi.
Mimi naitwa Mr. Chiwawa. Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Shura.
Oh, sure. Kukutana kwetu hapa nahisi kuna sababu. Naomba tubadilishane namba ya simu ikiwezekana tuwe marafiki.
Ni urafiki tu au kuna mengine?
Ni urafiki tu.
Okay.
Asante.
Yaani kumbe kukaa humu ndani kwa bosi ni raha eh? Ndio maana watu wakiingia huko ndani hawataki kutoka. Yaani mimi toka nije huku, mimi nakaaga tu getini. Nakaa tu getini pale nakalia kiti kigumu mpaka makalio yangu yashaota sugu. Yaani yashakuwa sugu moto chini, hey, shugu moto chini, hey, eti shugu moto chini. Sugu moto chini. I say, yaani na mimi nitakuwa natoroka na kuja humu ndani. Hebu angalia. Yaani ukikaa hivi nakwambia mara 200 huwezi kukaa sehemu kama nzuri kama hii hapa, alafu makalio akaja kaota sugu. Hawezi kuota sugu, makalio yanakuwa smart, yanakuwa smooth, yani yanakuwa malaini na manyororo. Ona sasa kama ona. Ona. Unaweza kama ukafanya hivi au kakaa hivi. Kumiliki hela duniani raha sana. Wanasema hela ni sabuni ya roho ila itoe mapovu.
Chao.
Yes boss.
Unafanya nini hapo sebuleni?
Bosi, shule aliniambia kwamba nije nimwangalizie kwa sababu yeye anatoka. Kwa hiyo mimi nikaja humu ndani ndo nikawa namuangalizia. Lakini hata hivyo mimi naondoka.
Mbona umechelewa sana?
Samahani madam, nilisahau. Ilinibidi kuirudia.
Okay. Nikabidhi. Hakuna mtu yote aliyekuona ukiingia ofisini?
Nilikuwa makini, kwa hiyo haikuwa rahisi watu kuniona. Madam, mfanyakazi wako?
Ni dada yangu wa kazi. Unamtaka?
Ah, hapana hapana madam, wacha niende zangu.
Okay. Kuwa makini.
Mke wangu, hiki chakula kinaonekana ni kizuri sana mpaka machoni. Unajua kupika mke wangu.
Asante kwa kunisifia.
Hakika kina ladha nzuri zaidi jinsi ninavyokiona machoni mwangu. Unajua kupika.
Dada, naomba uniwie radhi kama chakula kiko kwenye ubora wake, kwa sababu mimi sijui kupika chakula ambacho anakipenda shemeji.
Mke wangu, kwani hiki chakula nikipika nani?
Mimi ndo nimepika shemeji.
Mke wangu, uliniaga unaenda kupika. Sasa ulienda wapi?
Kwani wewe ulikuwa unataka chakula au unataka nipike mimi?
Shura, asante kwa chakula chako. Hakika wewe ni fundi wa kupika. Chakula kitamu sana. Mke wangu, Chao hana kampani. Acha nikale naye.
Wengine wanafurahia ndoa zao, mimi ni mateso tu kila uchwao. Teso, teso la ndoa.
Ndoa ina siri nzito.
Unataka kuniharibia ndoa yangu, si ndio?
Hapana dada.
Kumbe unataka nini?
Samahani.
Labda nikukumbushe kuwa mimi na wewe ni ndugu. Na ina maana kama ukiniharibia mimi, hata wewe pia utakuwa umejiharibia. Hili la leo kama litajirudia tena, basi nitakurudisha kijijini mimi mwenyewe.
Bosi, hivi ni ipi siri ya mafanikio yako? Na mimi usiniambie na mimi niweze kupata hela niwote hata kitambi kwenye familia na mimi nionekane mimi ndo nina bonge la mtumbo.
Mr. Chawa.
Yes boss.
Unawezaje kuishi na moto mkali ndani aliyakuwa wewe ni karatasi laini?
Kusema kweli bosi, ubongo wangu ni mdogo sana, hauna uwezo wa kufumbua fumbo kali kama hilo.
Najua, ila nijibu kama ulivyoelewa.
Kusema kweli bosi, karatasi hawezi kuishi na moto kwa sababu itaungua na kuteketea mara moja.
Asante kwa ushauri.
Sawa bosi. Yaani bosi naye ana maswali makali. Eti utawezaje kuishi na moto wakati wewe ni karatasi laini nyepesi? Karatasi inaweza kuishi kwenye moto kweli? Sitaungua. Yaani usisahau kusema kwamba binadamu wakaishi jehanamu, sio wataungua. Matajiri bana wana mambo.
Samahani sana ndugu yangu, naomba nikuulize swali. Hivi ikatokea kukawa na msaliti ndani ya kampuni na wewe ukamgundua, alafu wewe ni mzalendo sana ndani ya kampuni hiyo, unaweza ukafanyaje ili mradi kumkamatisha yule mtu au kuhakikisha hafanikiwi katika jambo lake?
Swali zuri sana. Nitatafuta ushahidi kwanza, maana siwezi kumkamata mtu kwa kumuona mara moja au mara mbili akiharibu sheria za kampuni.
What?
Kama nilivyokuambia madam, ikiwezekana tuonane sasa hivi.
Sawa, njoo karibu na nyumbani kwangu.
Okay madam.
Kwa maneno aliyozungumza G kwa kujiamini, anaonekana wazi ni msaliti. Je, anafanya hivi kwa lengo gani? Na ni nani anayemtuma? Bila shaka kutakuwa na mtu nyuma yake. Je, wanaweza wakawa ni wale wapinzani wetu wa kibiashara? Au ni nani? Na kwa nini? Lazima nichunguze ili niufahamu ukweli kabla hata hawajakamilisha jambo lao.
Maisha ni kama mlima, mlima Kilimanjaro, wezi pandukiwa China. Bonge la kaka, kaka, kaka,
Chawa!
Oh oh. Ah, madam. Madam bosi. Lazima ufanye usafi. Yes, madam.
Chawa mpenzi wangu.
Abe madam. Eti abe. Naam, madam.
Alafu naomba uniachie hivyo vituko vyako.
Eh?
Naomba uwe serious kwangu.
Sawa madam, usijali.
Okay. Natoka nje. Ila humu ndani sihitaji atoke mtu yoyote. Na kama kuna mtu yoyote atakuwa anatoka, basi naomba ufanye kitu chochote kama ishara ili nijue kuwa kuna mtu anatoka humu ndani.
Sawa madam, kwa hiyo usijali. Ukisikia nimepiga kelele, ujue kuna binadamu anataka kuingia kwenye hizi anga za Vietnam.
Okay. Kuwa makini.
Niko makini zaidi ya Joe Makini. Aisha ni kama mlima, mlima Kilimanjaro. Nampanda farasi sasa. Ufarasi kimbia. Kimbia. Hapo nakimbiza jambazi. Ni jambazi la Kichina. Afau.
Kama tulivyoongea kwenye simu madam, ni kwamba Jia amepata ajali, yuko hoi hospitali. Lakini isitoshe alishaanza kumshtukia pale ofisini. Ameniambia kila kitu. Hivyo nipo tayari kushirikiana na nyinyi.
Kama ameshamstukia, itabidi tumfumbe mdomo wake.
Tunamfumbaje?
Hakuna jinsi. Itabidi tumuue huyo aliyestukia hilo jambo.
Hivi nikupe nini ili ujue bado nakupenda? Hivi nikupe nini? Niambie, sema unataka nini? Sema unataka nini nikupe. Wengine wanafurahia ndoa zao, mimi ni mateso.